Eneo letu tunalohudumia, tunahudumia katika mji wa Masasi Nachingwea na Nyumbu katika mji wa Mangaka, lakini na maeneo yote ambayo mabomba makuu yamepita kutoka kwenye chanzo chetu cha maji cha Mbwinji na Mwena.
Tukichafua mazingira, maji nayo yatachafuka, hatimaye milipuko na kuenea kwa magonjwa itakuwa.
Baada ya kutengeneza mazingira haya ya Mbwinji, kidogo hali inakuwa ni nzuri na upatikanaji wa maji bado ni mzuri tu, si mbaya sana, kwa sababu ni swala la kama ni kukatika, sijui kupungua kasi, hili ni swala la kawaida, kwa sababu hii inatumia mitambo. Kwa hiyo ni swala la kawaida. Kwa hiyo sasa hivi ni alhamdulillah, maji yanapatikana kwa amani na watu wanaishi vizuri, maji yanachukua pata kama kawaida.
Rasilimali za maji pamoja na vyanzo vyake visimamiwe kikamilifu.
Ilikuwa shida ya maji sana, tunapata huko madimbwini huko, labda visima vya watu ambavyo tunanunua maji kwa ndoo 200. Hatukuwa na usalama kutokana na hali ya maji, upotevu wa maji tulikuwa tunatumia tu kutokana na upotevu wa maji. Ili kwa sasa tunapata maji kwa wakati.
Matengenezo ya miradi
Kwa hali ambayo mnaiona, huduma ya maji tunaipata
wa huduma ziwende.
sasa hivi kuna tofauti, maji hapo karibu, biashara zinaenda vizuri.
Ni bora kwa ulinzi wa afya.
Ilikuwa changamoto kubwa tukipata mitaani huko Mchema huko Simani, maji ya kuokota. Hapa sasa hivi maji yanapatikana kiurahisi tu.
Kuenea kwa magonjwa litakuwa ni tatizo lisilokoma nchini mwetu. Usafi wa mazingira ni bora kwa ulinzi wa afya.
Mwanzo tulikuwa tunafuata la umbali kama na dakika 45. Kwa hiyo sasa hivi tunashukuru wametusogezea hapa maji hivi.
Litakuwa ni tatizo lisilokoma nchini mwetu.
Kabla ya mradi wa Mbwinji kulikuwa na tatizo kubwa la maji, tulikuwa tunatumia maji ya ndanda, lakini tatizo lilikuwa kubwa sana. Watu tulikuwa tunapata shida, tunajiumu, tunaenda visimani kuchota maji. Wamama ndio walikuwa wanazidi sana kupata tabu, walikuwa wanakutana na vitu vya ajabu, wengine walikuwa wanadiriki mpaka wanazuliwa. Sasa baada ya kuja mradi wa Mbwinji, tunashukuru kwa huu mradi. Tunaomba serikali waweze kuendelea kutuletea maji na wasiache kutuweza kufadhili wafadhili wetu miradi mingine.
Usafi wa mazingira yetu ni bora kwa ulinzi wa afya yetu. Tukichafua mazingira yetu, maji nayo yatachafuka, hatimaye
Mimi ni kinyozi, ila biashara yangu mwanzoni nilikuwa naathirika sana tatizo la maji. Tulikuwa tunadiriki mpaka tunaenda kuchota visimani maji ya chumvi, ila sasa hivi baada ya kuanza kutoka maji ya Mbwinji, tunamshukuru Mungu, biashara inaendelea vizuri, tunaendelea kufanya kazi bila wasiwasi. Tunachoomba ndio hivyo, waweze kutupa sapoti kubwa ndani ya mkoa wetu wa Mtwara kuzidi ndani ya wilaya ya Masasi.
Yatachafuka, milipuko kwa magonjwa ni tatizo nchini mwetu.
Kwanza niwashukuru ni kwamba tunazidi kuwasihi wananchi wetu kuhakikisha kwamba ili mamlaka yetu iwe endelevu tunahitaji kuwa na ushirikiano wa sisi kama taasisi, serikali za mitaa na wananchi kwa ujumla. Huduma hii ili iwe endelevu, kwanza tunatakiwa tutunze vyanzo vyetu vya maji, Lakini pili, tutunze miundombinu ya maji ambayo inatusambazia, kwa sababu na kawaida ili endapo tunatokea hata mivujo au chochote, basi tunazidi kuwasihi wananchi wetu wazidi kuwasiliana na sisi kwa ajili ya kutekeleza yale shida zao ambazo zinakuwa zimetokea kwa wakati huo. Tunazidi kuwasihi wananchi kutoa ushirikiano katika kutatua changamoto mbalimbali, kwa mfano wizi wa mita, pili uharibifu wa miundombinu ya maji, wezi wa maji, lakini na hata wanaoharibu vyanzo vya maji. Tunazidi kuwasihi wananchi kwamba huduma hii ni ya kwetu. Pale tunaposababisha upotevu wa maji, basi tunasababisha watu wengine kukosa ambao hawakustahili kukosa.
Maendeleo ya kiuchumi na afya katika jamii. Usafi wa mazingira ni bora kwa ulinzi wa afya. Tukichafua mazingira, maji nayo yatachafuka, hatimaye milipuko na kuenea kwa magonjwa litakuwa ni tatizo lisilokoma nchini mwetu. Usafi wa
Nauza maji katika kioski cha Nyasa. Changamoto nilizokuwa nazo ni wateja. Muda mwingine anakuja mteja kuchota maji, unamwelekeza chota hivi, maji yanaishia kiasi fulani, ila yeye utamwona anazidisha, afu ukimwelekeza anasema nimekosea, bahati mbaya, wakati anajua na kila siku anakuja bombani. Wengine utamwona anachota maji, yeye mwenyewe anatoka maji huko anamwagika, ukimwelekeza anakwambia hakuna bomba lisilomwagika maji. Sasa hiyo alikuwa na usumbufu mkubwa sana, na hata hivyo alikuja, kuna kipindi bili ikawa kubwa hivyo, matumizi alikuwa mabaya, wakakata wakawa wanasumbuka sana. Wengine utaona wanaenda hadi Mchema huko kuchota maji, wakawa wanasumbuka, wanapata shida. Baada ya bomba lilivyorudishwa tena, ndio hivyo wanakuja kuchota maji na unafuu upo.
ulinzi wa afya, tukichafua mazingira, maji nayo yatachafuka,
Nawaambia pia wawe wastaarabu kwenye kutumia maji au kuchota hapa, wazingatie sheria zilizowekwa.
ni tatizo lisilokoma nchini mwetu.
Kwa wateja wetu tunazidi kuwasisitiza kwamba unatakiwa kushiriki na serikali zote, serikali kuu, serikali za mitaa, katika kuhakikisha kwamba tunatoa taarifa pale ambapo tunakuta kuna ubadhirifu au uharibifu katika maeneo yao. Kitendo cha kukuta mtu anafanya wizi, kitendo cha kukuta mtu anafanya uharibifu, ukaona na ukanyamaza, ujue kabisa kwa namna moja au nyingine na wewe pia umeshiriki. Kwa hiyo tunazidi kuwasihi kwamba kwa wale kwenye swala zima la wizi wa maji, sisi kama taasisi tuna utaratibu wa kutoa donge nono. Mwananchi yeyote ambaye ataleta taarifa ambayo itapelekea kumpata mwizi wa maji au mharibifu wa miundombinu ya maji kwa makusudi anapata 200,000. Kwa hiyo tunazidi kuwasihi wananchi wazidi kutoa ushirikiano ili mwisho wa siku tuende kutoa huduma ambayo ni endelevu.
Mali za maji pamoja na vyanzo vyake visimamiwe kikamilifu, uchumi ukue. Matengenezo ya miradi pia kuchangia gharama.
Wanakuwa tu sio waelewa, kwa sababu haya maji kila mtu anatumia maji, na nadhani katika uhai wa mtu binadamu ni maji kwanza. Kwa hiyo kama hao wanaharibu wenyewe tu akili zao zinavyowatuma, lakini sio vizuri kuharibu vyanzo vya maji, kwa sababu shida tunapata wote. Anapata yeye anayeharibu, tunapata na sisi ambao tunataka tutumie. Kwa hiyo hata mimi siwezi kuharibu, hata kama nalikuta liko barabarani siwezi kuharibu bomba kwa makusudi, kwa sababu najua nikiharibu bomba kwa makusudi na maana hata mimi sitapata maji. Kwa hiyo sio tabia nzuri.
Nachowaomba wananchi wenzangu wawe makini kuyatunza maji, wasiwe wanajisahau sana kwa kabu mbani wameweka kitu.
Usafi wa mazingira ni bora kwa ulinzi wa afya. Tukichafua mazingira,
Kabla ya kuja huu mradi wa maji, mwanzo hali ilikuwa sio mzuri. Pamoja tulikuwa tunapata maji ya visima, lakini kidogo ilikuwa na changamoto upatikanaji wake. Badala ya kuja haya mabomba na mradi huu wa mabomba ya maji, hali sasa hivi imekuwa mzuri. Yaani mambo sasa hivi yamekuwa mazuri tofauti na maji yale ya visima, yale maji ya chini ya visima.
Maji nayo yatachafuka, hatimaye milipuko na kuenea kwa magonjwa litakuwa ni tatizo.
Miaka ya nyuma maisha ya maji yalikuwa magumu. Tulikuwa tunaenda huko visimani, saa nyingine unaenda kuanzia saa 8 usiku labda ndio unapata maji. Kwa hiyo tulikuwa na shida sana ya maji. Lakini sasa hivi baada ya kuja maji haya, kwa kweli tunashukuru tunapata maji. Pamoja na kuwa saa nyingine bili zinakuwa kubwa, lakini kama mimi sio mzoefu wa kusoma mita. Inawezekana ningekuwa mzoefu wa kusoma mita ningekuwa naelewa. Lakini tunapata maji kwa wakati. Yaani hata ukiona maji yamekatika labda siku 2, siku 3, lakini maji yanatoka.
Huduma ya maji, usafi wa mazingira yetu ni bora kwa ulinzi wa afya.
Tunashukuru sana kwa huduma sasa hivi ya maji imeweza kuturahisishia mambo yetu. Kama mimi kwa mfano ni mjasiriamali, kuwa sifanyi kazi kwa wakati, na ilikuwa siku 3, siku 4 sifanyi kazi kisa ya maji. Maana kazi yangu inatumika sana maji mengi sana. Nashukuru sasa hivi tumepata huduma ya maji ambayo ilikuwa mzuri na huduma zangu sasa hivi zinaenda vizuri. Nashukuru sana. Ila kwa wakati wa nyuma tulikuwa tunasumbuka sana kuhusu maji. Hapa tulikuwa tunafuata maji kama kilomita 4 hivi tunafuata maji. Ila sasa hivi nashukuru hapa maji, hata bei kidogo imekuwa ni mzuri.
Ni tatizo nchini mwetu.
Nitaka nielezee kidogo kuhusu swala zima la kupata huduma za mbalimbali kwa njia ya simu, ambapo ili mteja aweze kupata huduma zake za kupata bili au na huduma nyingine zozote ambazo anahitaji kwa kupitia simu yake, kwanza anatakiwa kuingia kwenye menu ya simu yake, ataingia nyota 152 nyota 00 reli, kisha atachagua namba 6 ambayo inahusiana na huduma za maji. Baada ya hapo atachagua namba 1 ambayo ni huduma za maji za pamoja, ambapo baada ya hapo atachagua lile hitaji lake kutokana na kile anachokihitaji, kama anahitaji bili, kama anahitaji kuangalia ni kiasi gani taarifa za malipo yake, kama anahitaji kwa maombi ya maji atachagua pale, ambapo kama unahitaji kutaka kujua deni la akaunti yako unatakiwa kuingia namba 6. Baada ya hapo ataingiza namba yake ya akaunti. Baada ya hapo atapata mchanganuo wa deni lake.